Kweli wamepandishwa 6 kati ya 9, na moja ya mashtaka ni la wizi wa ng'ombe 62 ambao wanakadiriwa kuwa na thamani ya milioni 257. Lakini pia kosa jingine ni la unyang'anyi wa kutumia silaha, ikielezwa kwamba wamenyang'anya watu wawili shilingi milioni 3 katika tukio kama hilo. Lakini pia tukio lingine ni la kujeruhi ng'ombe 20 kati ya hao 62. Kimsingi wamekana mashtaka yote matatu, na hao watu sita, wawili kati yao ambao wanakabiliwa na shtaka hili la unyang'anyi wa kutumia silaha, hakimu ambaye anasimamia kesi hii, hakimu mfawidhi wa mahakama hii ya hakimu mkazi Gadiel Malki amesema shtaka hilo halina dhamana, kwa hiyo wao wataendelea kusota rumande. Lakini hawa wengine wanne wamepata dhamana kwa masharti ya shilingi mali isiyohamishika shilingi milioni 20 au wanaoajiriwa na taasisi inayotambulika na mahakama wasaini bondi ya kiasi hicho ili pengine wapate dhamana. Na sasa hivi taratibu zikiwa zinaendelea namna ambavyo wanaweza wakapata dhamana. Na ametaja kwamba kesi itaanza kusikilizwa tarehe 6 za mwezi wa 3, ambapo wakili upande wa utetezi Michael Mwamkinga pamoja na wakili wa upande wa serikali Shabani Masanja wameeleza kwamba wako tayari kwa ajili ya kuendelea na taratibu hizo, japo upande wa serikali wanasema pia upelelezi ulikuwa bado haujakamilika. Na kikubwa ameagiza hao askari watatu waliosalia wanapaswa kuwepo tarehe hiyo 6 ili waende kwa pamoja katika mashtaka hayo.